Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ya, hujambo mtazamaji wa MCL Digital, karibu katika uchambuzi wa magazeti ikiwa ni Jumapili Julai 5 ya mwaka 2018. Kama ilivyo ada tunakuletea uchambuzi wa magazeti matatu, Mwanaspoti, Mwananchi pamoja na Thecitizen. Studioni leo niko peke yangu, na kwa kuanza kabisa katika uchambuzi wa magazeti haya tunajaribu kuangalizia habari ambazo zimechukua ukurasa mbele wa magazeti haya. Kwa kuanza kabisa na habari ambazo zimechukua ukurasa mbele wa gazeti la Mwananchi ni habari kubwa ambayo ni ya kusikitisha juu ya ajali ambayo imetokea jana kwa waziri wa maliasili na utalii. Sasa unaweza ukapata undani zaidi wa habari hiyo kwa uchambuzi zaidi na namna gani tukio jinsi lilivyotokea kuhusiana na ajali ile na namna ambavyo mwili wake umeweza kusafirishwa mpaka Dar es Salaam. Habari nyingine ni ile ambayo inahusiana na mwendelezo kuhusiana na Eyakuze ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Twaweza. Amepata watetezi. Sasa ni watetezi wa aina gani? Na unakumbuka tu kwamba amekuwa katika kipindi cha mjadala mzito zaidi kuhusiana na matukio ambayo yamejitokeza kuhusiana na swala lake la kuhojiwa na uhamiaji, lakini pia pamoja na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi kuhusiana na habari hiyo unaweza ukajua undani zaidi kuhusiana na sakata zima ambalo linamhusu mkurugenzi huyo. Lakini habari nyingine tatu ambayo imechukua nafasi katika habari hili katika gazeti hili pendwa la Mwananchi ni ile ambayo inahusiana na sakata la mabilioni ya NIDA. NIDA unaweza ukashuhudia namna gani ambavyo waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola anaendelea kufanikiwa zaidi katika sakata hili baada ya zile kampuni ambazo zilikuwa zimeingia katika tenda na NIDA kuanza kurejesha baadhi ya fedha. Kwa upande wa gazeti la Thecitizen, tukiachana na upande wa gazeti la Mwananchi, upande wa gazeti la Citizen pia kuna uchambuzi ambao unahusiana na sakata la huyo huyo mkurugenzi kama jinsi ambavyo tumeweza kuiona upande wa Mwananchi ni mkurugenzi mtendaji wa Twaweza. Sasa kwa upande wa Thecitizen wamekuja na sura nyingine mpya kwa maana ya kuhoji namna gani pengine inawezekana idara ya uhamiaji ikawa inatumika kisiasa. Sasa ni swali ambalo limehojiwa ndani ya gazeti la Thecitizen. Kwa hivyo ukipata undani wa gazeti hili unaweza ukanufaika zaidi na taarifa hiyo. Kwa upande mwingine ni habari ambayo inahusiana pia na ajali kama tulivyoweza kuiona kwa upande wa gazeti la Mwananchi. Ni ajali ambayo inamhusu waziri wa maliasili na utalii ambaye ni Hamisi Kigwangalla pamoja na afisa habari wake ambaye amefariki dunia. Sasa kwa upande wa Thecitizen tumeangalia kwa undani zaidi pia namna gani ambavyo ajali pia ilitokea na namna ambavyo alisafirishwa kuja Dar es Salaam. Ni ajali ambayo ilitokea wakati akitokea Arusha kuelekea Dodoma kikazi. Sasa kwa undani zaidi wa habari hiyo ya kusikitisha zaidi ambayo ni mwendelezo, pia unaweza ukaipata katika gazeti la Thecitizen. Habari nyingine pia ambayo imechukua nafasi katika upande wa gazeti la Thecitizen ni hii ambayo inahusiana na makampuni matano ambayo yameanza kurejesha fedha katika taasisi ya NIDA. Ni kuhusiana na mwendelezo tu wa maamuzi na hatua ambazo zimeendelea kuchukuliwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola. Kwa hivyo undani zaidi wa taarifa hiyo unaweza ukapata gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo ili kunufaika zaidi na habari hiyo. Kwa upande sasa wa habari za michezo, upande wa habari za michezo kwa upande wa gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa ambayo imechukua nafasi katika gazeti hili ni ile ambayo inahusiana na ufunguzi wa ngao ya hisani kati ya Chelsea na Manchester City katika ligi kuu ya Uingereza. Unaweza kuona ni kwa namna gani gazeti la Mwanaspoti limekuchambulia zaidi kuhusiana na vikosi hivi na mechi ambavyo itachezwa. Kwa hiyo si habari ya kuweza kukosa kabisa katika gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo. Habari nyingine ni ile ambayo inamhusu mkongo wa Yanga amembipu Okwi, Emmanuel Okwi ambaye ni mshambuliaji wa klabu ya Simba. Amembipu kwa namna gani? Tukumbuke tu kwamba huyu pia naye alikuwa na rekodi yake kule Kongo katika ufungaji wa magoli. Sasa amembipu kwa namna gani, na unaweza kupata undani zaidi wa habari hiyo kuhusiana na namna ambavyo vijana hao wawili wanaweza kuwa na ushindani mkubwa sana katika ligi kuu ya Tanzania bara.
Zaidi ya hapo ni kutakia usomaji wa magazeti kwa siku hii ya Jumapili. Jumapili njema kabisa kwako kwa kuweza kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti au Thecitizen. Nikutake uendelee kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter, lakini pia usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu MCL Digital. Na zaidi ya hapo nikutakie siku njema, uendelee kutazama vipindi vingine vyote ambavyo vinaendelea kurushwa hapa MCL Digital. Kweli.